Kama tulivyotaja maneno ya Imamu Malik, Sheikh wa Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, aliyotusimulia mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wake Ibn al-Majishuni, akamsikia al-Imamu Malik anasema, man ibtadaa fil islami bid'atan, yeyote atakayezusha katika Uislamu uzushi wowote, yaraha hasanatan, ambao yeye anauona kwamba ni mzuri uzushi huo, kwamba kwenye dini akiuweka ni jambo zuri, halina neno. Faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam khana ar-risala, kwa hakika amedai mtu huyo ya kwamba Muhammadi amefanya khiana, hata kama hakusema, kule kuleta uzushi katika dini baada ya kuwa aya hii ishateremka. Amedai kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallama amefanya khiana katika ujumbe. Kuna baadhi ya mambo hakuyafikisha, akayajua yeye akawaletea jamaa zake. Lianna Allah yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kadhalika maneno ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala ambayo anasema la yakhfa, haifichikani, anna salafa salih, ya kwamba wema waliotangulia waliopita, balaghu ilaina hadi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, wametufikishia sisi muongozo wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa sunnata, na pia mwenendo wake, sunna zake, wa sharahu siratahu wa tariqata, na ametushereheshea sisi sira, mwenendo wake mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo unasoma katika kitabu Ash-Shama'il al-Muhammadiyya cha Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, anakuelezea akivyokula mtume sallallahu alaihi wasallam, akivyotembea, alivyokuwa maumbile yake, kila kitu wametutajia as-salafu salih.